Hiki cha Al-Imam Al-Hujja Al-Hafidh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Kitabu hiki alichokipa jina cha Al-Adab Al-Mufrad, leo tukiwa tuko katika mlango wa 66. Mlango huu ni katika milango iliyokusanya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kumtendea wema jirani. Asema al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi katika mlango huu ameuita babu yuktharu ma'ul mirq fayuqsimu fil jiran, mlango hukithirishwa mai ya ntuzi, kisha yale mai ya ntuzi yakikithirishwa yakifanywa mingi katika ntuzi, asema alimamu al-Bukhari fayuqsamu fil jiran, hugawanyiwa majirani, hama hayamwagwi yale mai katika ntuzi. Kama wewe nyumbani kwako ni half lita ama lita moja yatosha, basi ule ntuzi ukiupika engeza, fanya lita 2, kisha ile lita moja fayuqsamu fil jiran, tawagawia majirani. Al-Imamu al-Bukhari ameuita hivi mlango huu kupitia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, an Abdullah ibn Samit, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Samit an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye. Asema Abi Dharr, awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bi thalathin, alinihusia mimi khalili, rafiki yangu. Abi Dharr amejinasibisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa Mtume ni khalilihi, ni rafiki yake, kwa kuwa ni mtume, ni mwalimu na daraja kadha alizonazo, lakini na daraja hii Abi Dharr ya kwamba mtume ni khalili wake. Hii kalima ya khalil ikitumika katika urafiki ina maana kubwa zaidi na ina maana mzito zaidi kuliko kalima nyingine ya Kiarabu ikitumika katika urafiki. Kuna kalima ya zamil, zamili pia mrafiki. Kuna kalima ya rafiq yenyewe Kiarabu yatumika ni rafiq kwa maana ya rafiki. Kuna kalima ya sadiq kwamba huyu ni rafiki. Kuna kalima ya sahib. Zote hizi zina maana ya urafiki, lakini kalima ya khalil ina maana ya ndani zaidi katika urafiki kuliko hizi vilma vingine vyote. Sasa Abi Dharr ajinasibisha kwamba yeye ni khalili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio Mwenyezi Mungu alipotaka kumpamiza Abul Anbiya, Abul Iman, baba wa mitume, baba wa imani zote, Nabiyullahi Ibrahim. Mwenyezi Mungu alipotaka kumpamiza ya kwamba huyu yuko karibu na mimi, Mwenyezi Mungu atuambia wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mwenyezi Mungu amemfanya Nabii Ibrahim kwake yeye ni khalil, wala sio sadiq, wala sio zamil, wala sio rafiq, wala sio sahib, bal khalil. Mwenyezi Mungu amemfanya nani? Ni khalil. Kwa hiyo maana ya khalili ni kubwa sana na ina undani sana kuliko hizi vilma vingine vya Kiarabu katika maana ya urafiki. Kwa hivyo Abi Dharr ajinasibisha yeye na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni khalili wake, akisema auswani khalili, amenihusia mimi rafiki yangu sallallahu alayhi wasallama, bithalathin, amenusia Bwana Mtume sallam kwa mambo mangapi? Matatu. Kwa hivyo hizi ni wasia za Bwana Mtume kumuhusia huyu Abi Dharr na kutusia sisi sote pamoja waja katika ummati wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Bwana Mtume alimwambia Abi Dharr, asmi'u usmi'u wa uti'u walau li'abdin mujadda'il atraf. Abi Dharr, kuwa na sifa hii, kuwa msikilizaji na kuwa mtiifu, kuwa katika wale walisema qalu sami'na wa ata'na, kuwa katika wale walisema tumesikia na tumetii. Asmi' wa ati', sikiliza na utii. Amsikilize nani? Amsikilize kiongozi amir ambaye atakuwa ametawala katika mambo ya Waislamu katika wakati utakapokuwa Abi Dharr, kuwa ni mwenye kumtii kiongozi yoyote atakayekuwa ni kiongozi, amiri yoyote atakayekuwa ni amir. Asmi'i wa atii. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abi Dharr, umsikize na umtii, walau liabdin mujadda'il atraf, hata kama kiongozi mwenyewe atakuwa ni mtu duni, mtu ambaye hakustahili kuwa kiongozi, pengine kwa nasaba yake, kwa rangi yake, kwa namna yake, yani hata kama ni mtu ametoka katika jamii ambao ilikuwa si jamii ya kutarajiwa kutoa nani kiongozi kama ule, lakini Uislamu unakwambia madamu ashakuwa kiongozi ni lazima wewe ufanyeje? Umtii. Mtume akatoa kipimo cha mwisho kabisa katika uduni wa uongozi, akasema walau liabdin mujadda'il atrafi, hata kama ni mtumwa viungo vyake vimekatwa, hana hata mikono, naye ndio kiongozi atawalia mambo ya Uislamu. Mujadda'il atraf, alokatwa viungo. Tena si mtu tu alokatwa viungo, Mtume abdun, mtumwa, ni mtumwa haswa, anamilikiwa na, lakini yeye ndio kiongozi wako wewe. Katika jambo kama lile uwe ni asmi' wa ati', uwe akikuamrisha umsikilize, na akikuamrisha ufanyeje? Umtii, madamu hajakuamrisha katika maasiyatillah, hajakuamrisha katika maasi ya kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume akatwambia la ta'atan li makhluqin fi ma'siyatin khaliq, hakuna taa kumtii kiumbe akiwa amekuamrisha taa ile kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kiongozi awe atakavyokuwa, awe na machafu yake, awe na ufisadi wake, awe na uovu atakaokuwa, lakini madamu amekuamrisha jambo ambalo wewe halijatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, ule ukorofi wake uwate, ule ufisadi wake uwate, amekuamrisha hili na liko sawa kwa upande wa Mwenyezi Mungu, wewe hufai kufanyaje? Kukataa kwa kujengea hoja kwamba nyinyi bwana, mbona mafanya vile, mbona mafanya hivi, na sisi hivi hatufanyi, wakati lile uliloamrishwa nalo halina makosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ni lazima umtii kiongozi kama ule. Na huu ndo msimamo na ndiyo mafunzo ya Uislamu na ndiyo msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ikiwa tuna amiri kama ule ni mlevi, tuna amiri kama ule ni mzinifu, tuna amiri kama ule ni muuaji, tuna kiongozi kama ule ana machafu anayafanya, basi kutafutwe njia kunasihiwa na kurekebishwa yale machafu, lakini sio tutoke kwenye twaa ya kumtii. Kwa nini? Kwa sababu hifadhan ala salamati lumma, kuhifadhi juu ya usalama wa nini? Wa umma. Kwa sababu tunapotoka kwenye twaa kumtii, yule ni kiongozi, ana jeshi, akiliamrisha litamsikiza. Yule ni kiongozi, ana pawa, akitoa amri itatekelezwa. Sasa umma utaangamia, umma utafisidika, madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Ye ni mlevi, ni mlevi yeye, ye mwizi, mwizi yeye, yeye ni muuaji, muuaji yeye. Atafutwe namna gani kiongozi kama huu atarekebishwa, lakini sio watu wote wakae watoe katika toa yake. Ikiwa ile kutoka katika toa itazalisha maovu makubwa zaidi, basi Uislamu umekataza tusitoke katika toa, kwamba yatakayopatikana natija itakuwa mbaya, ni mbaya zaidi. Ndio haya Bwana Mtume anamuhusia al-Imam sahaba wake Abi Dharr akimwambia asmi' wa ati'i walau li'abdin mujadda'il atraf, hata kama ni mja kiongozi ambaye ni mtu duni katika uongozi, lakini madamu amekuamrisha jambo ambalo halijatoa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi asmi' wa ati', msikilize na umtii. Huu ni wasia wa kwanza katika nyasia tatu. Wasia wa pili, Bwana Mtume amuhusia Abi Dharr akimwambia wa idha sana'ata mirqatan, pindi unapotengeneza mchuzi, fa akthir ma'aha, ule mtuzi engeza mai yake, fanya wingi maji ya mtuzi. Kisha thumma andhur ahla baitin, kisha angalia watu wa karibu, min jiranika, katika majirani zako, katika ule mtuzi uliozidisha, fa asibuhum minhum bima'rufin, wapelekee tena kwa uzuri. Zidisha mtuzi kisha uwapelekee majirani bima'rufin, kwa uzuri, watendee wema majirani. Sio leo wampelekea kisha kesho wamsumulia, yule namlisha mimi jirani yule, yule ndio mimi, kama si mimi yule ngekufa kwa njaa. Hapo hujafanya maarufu, bali ule uzuri wako ule utengeneza unarudi unafanyaje? Unauvunda. Bali hata ule jirani akijua kwamba huyu akinipa leo kesho enda nisema, ule jirani pia atakuwa hana raha kupokea kile unachompatia. Na ziko tabia hizi, leo wamtendea jirani yako wema, kesho wamsema. Ile maarufu yako unaivunda, ule wema wako unautangua, unaufanya ni habaa manthura. Katika hadithi ya kuhimiza hili, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya ma'shara nisaul muslimat. Mtume azungumza na dada zetu, mama zetu, manake mara nyingi wenye kupika mituzi si wanaume. Wewe utapeleka nyama na kitoweo na vitu vya kupikia nyumbani, lakini mwenye kutengeneza kile chakula ni mama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia wamama wote, ya nisaa almuslimat, katika hadithi ya Abi Huraira, enyi wanawake wa Kiislamu, ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, Bwana Mtume awaambia, la tahkiranna jaratan lijaratiha, msimdharau wanawake, kuwadharau majirani kwa sababu ya ujirani wake, kwa udhaifu wake au kwa unyonge wake ule jirani aliokuwa nao. Walau firsa nashatin, hata kama ni kumwandalia ule jirani kwato ya mbuzi. Yani ukipika mtuzi wa kwato ya mbuzi, basi ule mtuzi wa kwato zile za mbuzi, miguu ile ya mbuzi, mpelekee naye nani? Jirani yako. Hiki ndio kipimo Uislamu umefikia katika kumtukuza jirani. Ni kwamba ikiwa umepika mtuzi wa kwato ya mbuzi, kitu duni ambacho kwamba pengine si watu wote wanacho kitu kitumia au kula. Je, ikiwa umepika maini? Au je ukiwa umepika steki tupu? Au je ikiwa umepika samaki wa kupaka? Ni maana ni aula zaidi jirani kama ule umkumbuke. Wewe huku kwako wachoma wakaranga, yeye abaki kula harufu, asikia samaki achomwa, asikia nyama za karangwa, mituzi yanukia, wali wa pishori tena umetiwa na nazi. Wewe kwako wakaranga, yeye amalizika na harufu tu. Sasa Mtume atuambia kwa kitu ambacho kwamba hata harufu ukipikwa pengine hakina, kwato ya mbuzi, lakini ukiwa umepika, Mtume akuhusia we mwanamke, zidisha maji ili umpelekee naye jirani yako, usidharau wema kama huu. Katika wasia wa mwisho aliohusia Bwana Mtume kumuhusia Abi Huraira, akamwambia wasalli salata liwaktiha. Abi Huraira kumuhusia Abi Dharr al-Ghifari akamwambia wasalli salata liwaktiha, swali swala kwa wakati wake. Huu ni wasia wa tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuhusia Abi Huraira kuswali swala kwa wakati wake. Swala Ni katika ibada bora mno kuzitekeleza katika wakati. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal, ni amali gani bora? Bwana Mtume Muhammad sallam akamjibu Ibn Mas'ud akamwambia, as-salatu liwaqtiha, ukitaka kufanya amali bora ni uiswali swala mwanzo wa wakati wake, hiyo ni amali bora, as-salatu liwaqtiha. Ibn Mas'ud akamuuliza, thumma ay ya Rasulullah, kisha ni amali gani inayofuatia? Akamwambia, birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili ni katika amali bora. Ibn Mas'ud akamuuliza, ya Rasulullah, thumma ay, kisha ni amali gani ya tatu? Akamwambia, thumma aljihadu fi sabilillah, kisha ni kupigana jihadi katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Mas'ud anasema, law istazadtu la zadani, lao ningeendelea kumuuliza Mtume kisha ni amali gani, kisha ni amali gani, basi Mtume angeendelea kunizidishia ni amali kadhaa na amali kadhaa. Lakini Ibn Mas'ud akakomea katika hizi tatu, ambao ya kwanza katika amali bora Bwana Mtume alimwambia Ibn Mas'ud ni as-salatu liwaqtiha, uiswali swala kwa wakati wake. Muislamu asizirundike swala kisha ikifika wakati akaonekana huswali swala kama tarawehe za juzi na za jana na za asubuhi, huziswali kwa kuzilipa. Hiyo si amali bora. Bil akhasi swala ya jamaa, Bwana Mtume ameihimiza mno akisema, as-salatu al-jamaa tafdhulu salata al-fadhi bi 27 daraja, swala ya jamaa inakuwa bora kuliko swala ya mtu mwenye kuswali peke bi 27 daraja, kwa daraja 27. Kama leo tumeswali hapa dhuhuri kwa jamaa, na yule aliochelewa aliokosa jamaa, wewe uliopata jamaa na yeye ni tofauti. Wewe uko na milioni 27, yeye ako na milioni 1. Lao kutashindanishwa kinamna hii kwamba anayekuja kuswali swala ya jamaa atapewa milioni 1, na atakayekuja kuswali swala ya peke yake, atakaye kuswali swala ya jamaa atapewa milioni 27, 27 million utapewa. Na mwenye kuja kuswali swala ya peke yake atapewa milioni 1. La haula. Misikiti yote haitoshi. Hata misikiti huu uwanda, hata uwanda wa Makadara hakuna uwanda utatosha shekhe. Hata wasokuwa Waislamu nao pia watakuja kuswali. Shekhe, senti shekhe ziko mbele. Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbi, atupe hidayah, atupe taufiki, tuziswali swala ndani ya wakati wake na tuziswali swala za jamaa. Inshallah taala tukome hapa, lakini hadithi hatujaimaliza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amwambia Abi Dharr, fa in wajadta al-imama qad salla, ukimpata imamu ameswali, basi fakad ahazarta salataka, hakika wewe imekutosheleza swala yako. Wa illa fahiya nafila, ikiwa utampata imamu hajaswali, ashaswali, basi ile ulioiswali wewe itakuwa ni swala ya sunna. Hapo Bwana Mtume alimwambia Abi Dharr kwamba wewe usiongoje swala ya jamaa, yani ikifika wakati wa swala umeingia. Maanake hii hadithi ni ndefu kidogo, ameikata. Hapo nyuma kuna masala ya kumtii nani? Kumtii nani? Kumtii kiongozi, si ndio? Sasa hii hadithi ni ndefu. Hapo nyuma kiongozi ameichelewesha swala, umepatikana kiongozi asema swala ya dhuhuri tutaswali saa 9 au tutaswali saa 8:30, na tumeambiwa tuswali mwanzo wa nini? Wa wakati. Madamu saa 8:30 ni nje ya wakati ama ndani ya wakati? Ni ndani ya wakati. Swala ya dhuhuri saa 8 ama saa 8:30 bado ni ndani ya wakati wa swala ya, haujatoka wakati, ndio ama sio? Lakini tumekosa wakati wa mwanzo wa nini? Wa swala. Sharia inakwambia swali wewe, swali munfarida, swali peke yako, ili usivunde tu ile amri ya ule imamu. Swali swala yako peke yako. Kisha ikifika Ile time ya swala ukiwapata wao waswali, na wewe pia swali tena na wao, ili usivunde amri ya nani, ili ubaki kumtii yule amir, swali tena na wao. Hasa ni ipi hukumu ya ile swala ya kwanza na ile swala ya pili? Hukumu ya swala ya kwanza itakuwa ni faradhi, umeswali. Ile swala ya pili utakaoswali kwa jamaa itakuwa ni nini? Itakuwa ni swala ya sunna, kwako utaandikiwa umeswali sunna. Sasa ndio Bwana Mtume kwa hadithi ndefu hii amwambia wasalli salata liwaktiha, usingoje wakati huo wa kucheleweshwa swala. Ikiwa kumpatikana kiongozi amecheleweshwa swala, usingoje wewe, swali munfarida, swali peke yako mwanzo wa wakati. Kisha fa in wajadta limama, ukienda ukimpata imamu yuwaswali, basi swali na yeye. Ile swala utakaoswali itakuwa kwako wewe ni nini? Ni sunna. Lakini in wajadta al-imama qad salla, utakapokumpata imamu ashaswali, basi fakad ahzarta salataka, wewe umetoshelezwa na ile swala yako ulioswali peke yako ya kutosheleza. Wa illa, utakapokuwa umempata imamu bado yuwaswali, basi swali na yeye, na ile utakaoswali pamoja na yule imamu aliyochelewesha swala, fahia nafila, ile kwako itakuwa nini? Ni sunna. Masala haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika msikiti wake wa Madina, baadhi ya maswahaba amechelewa kuswali, amekosa jamaa. Bwana Mtume akamwangalia vile yuwaswali peke yake, akawauliza maswahaba, ala rajulun yatasaddaqu ala hadha, hakutoki mtu akampatia naye swadaka yule anaoswali peke yake, ili asiswali peke yake naye apate nini? Apate jamaa. Maswahaba washaswali, mmoja wao akainuka akaenda akamuunga yule akaswali naye jamaa, na yeye ashaswali pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ikatokezea wakati wa Mtume, na hii swala aliyoiswali huyu sahaba ikawa yeye kwake ni sunna, na yule aliyoiswali aliyokuwa aswali peke yake kwake ikawa nini? Ni faradhi. Pia ilitokezea tena wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muadh ibn Jabal, katika hadithi ndefu ya Jabir bin Abdullah, Muadh ibn Jabal alikuwa akiswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akimaliza kuswali akitoka haraka sana, akikimbia akenda katika kitongoji chake nje ya Madina, akenda akikimu swala, yeye akiwa ni imamu akiwaswalisha wale walioko wapi? Katika kile kitongoji kilichoko nje ya nini? Ya Madina. Na yeye ametoka kuswali na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari hizi zikamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikahukumika kwamba ile swala aliyoswali Muadh nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala ya kumtosheleza ya faradhi, na kule kwenda kuswali kule pamoja na watu wa kitongoji chake, kaenda akawaswalisha yeye akawa imamu, ile swala kwake yeye ikawa ni swala nini? Ya sunna. Kwa hivyo si makosa ukamwona mwenzako yuwaswali pale ukasema angalau mwenzangu anachelewa bwana, hata nimpe jamaa na mimi angalau apate ile fadhila kidogo ya jamaa, ni swali na yeye, umfanyie swadaka, ni sawa, waweza ukaswali na yeye, kwake itakuwa ni faradhi, wewe utakuwa maamuma wake, kwako ni nini? Ni sunna. Nafikiri ndio masala yaliyokuwa yamemalizia na hadithi hii. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.